Aidha, nimefarijika na mpango kazi wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma ambao umelenga kuwafikia makundi mbalimbali na kuwapatia elimu, lakini pia kuwatembelea wahitaji na kuwapatia misaada ya kibinadamu. Hii inaonyesha kwamba mbali ya polisi kuwa na majukumu mengi ya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia polisi ni wazazi. Huu ni mfano wa kuigwa na vyombo vingine, lakini itapendeza iwapo mtaungana pamoja ili kuwafikia walengwa mkiwa katika kundi moja. Kwa kuwa kongamano hili limelenga wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama, nichukue nafasi hii kuwaasa maofisa na askari wanawake kuipambania wao binafsi, kutafuta fursa mbalimbali za kiuchumi na kielimu ili kufikia malengo yenu binafsi, lakini malengo ya 50 kwa 50. Na pia kumpa nguvu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye ameonyesha uwezo mkubwa sana na kuonyesha thamani halisi ya mwanamke akipewa nafasi anaweza. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Asante. Pia ni waase maofisa na askari wanawake kufanya kazi kwa bidii kwa kutumia uwezo na weledi tulionao. Badala yake tuache dhana ya mwanamke ni mtu wa kubebwa na kuonewa huruma pamoja na kuchagua kazi. Tuchape kazi kwa weledi. Sisi maofisa na askari wanawake tumekuwa tukifanya mafunzo kwenye vyuo vyetu sambamba na wenzetu askari wa kiume, na tumekuwa tukimudu ugumu wa mafunzo hayo na kufaulu vyema sawa na askari wa kiume au hata tukawapita wale askari wa kiume. Kwa hiyo napenda tu kusisitiza tunaweza. Tusijiweke wanyonge kwamba sisi wanawake na tunaomba kuonewa huruma, hii kazi hatufanyi. Tunaziweza, na mfano mzuri ni huo wa kwenye mafunzo. Wote tunafanya mafunzo yale yale na tunafaulu sawa sawa na wenzetu wa kiume. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa maofisa na askari wote wa vikosi au vyombo mbalimbali ambavyo tumeungana leo kushirikiana kikamilifu kwenye kampeni hizi za siku 16 za kupinga ukatili, zikiwa na lengo la kukuza uelewa katika jamii, kutoa fursa kwa wanawake na vijana wa kike na kiume pamoja na makundi mengine kuendelea kupinga ukatili. Kwa mujibu wa takwimu alizozisoma RPC Dodoma, inaonekana makosa sasa yanaanza kupungua. Watu wanapata uelewa, sheria zinachukua mkondo wake na makosa haya yanaanza kupungua. Vile vile naomba kwa hili niwapongeze wenzetu wa mahakama kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kuhakikisha wale waliotenda haya makosa ya ukatili wa kijinsia wanapata adhabu stahiki. Mahakama hoye!